Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwenye mitandao ya kijamii na magrupu mbalimbali ya WhatsApp hasasa yenye wadau wa mchezo wa masumbwi, kuna picha ambayo inasambaa sana ikionyesha kwamba huenda anaweza akawa mpinzani mzuri wa Hassan Mwakinyo, kwa sababu pambano la Hassan Mwakinyo licha ya kutangazwa litachezwa tarehe 16 mwezi huu wa 11 mwaka 2024 kutetea taji lake la WBO Africa, bado mpinzani wake hajawekwa hadharani. Sasa picha ambayo inaenea mtandaoni, watu wanasemekana kwamba huenda anaweza akawa anafaa kuja kumpa challenge Hassan Mwakinyo wa sasa kwenye ubingwa huu wa WBO Africa. Bondia huyu ambaye ana trend sana kwenye magrupu ya WhatsApp ni raia wa nchini Namibia, bondia mwenye hadhi ya nyota 3.5, lakini yupo kwenye uzito wa super middle. Si mwingine bali ni Paulinus Ndjolonimu. Yes, huyu anatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanampa upatu, huenda anaweza akawa mpinzani sahihi wa Hassan Mwakinyo kwa sababu naye ni moja kati ya mabondia wazuri wenye rekodi pia ya kuweza kutoa ubingwa wa WBO Africa kwenye super middle. Yes. Kwa nini anatajwa sana huyu bondia kutoka nchini Namibia? Huenda anaweza akawa mpinzani mzuri wa Hassan Mwakinyo. Rekodi yake kwa sasa ni nzuri, of course anaweza akawa ana ushawishi kidogo wa kuweza kupewa kibarua cha kucheza na Hassan Mwakinyo kutokana na maoni ya watu mbalimbali ambao wanasema, lakini mimi nikasema niisogeze rekodi ya huyu mpinzani ambaye anazunguka sana kwenye magrupu ya WhatsApp wakitaja kuwa ni mpinzani wa Hassan Mwakinyo. Tuifahamu kidogo rekodi yake. Baada ya kuifahamu rekodi yake, tuone michezo kadhaa ambayo amecheza ili tuweze kufahamu sasa, je, ni kweli anaweza akavaa viatu vya kusimama ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo? Lakini pia ni bondia ambaye ana rekodi ya kucheza na bondia kutoka nchini Tanzania. Yes, rekodi yake kwa sasa, Paulinus ni bondia ambaye yuko kwenye division ya super middle akiwa na hadhi ya nyota 3.5 kidunia, akishika nafasi ya 24 kati ya bondia 1664. Wakati huo katika taifa la nchini Namibia pale anashika nafasi ya kwanza katika nafasi pekee kwenye uzito wa super middle. Ana jumla ya mapambano 18, ameshinda yote, hana sare wala hajawahi kupoteza pambano lolote. Yes, ana umri wa miaka 37. Mwamba huyu kwa mwaka huu 2024 amepata bahati ya kuweza kucheza pambano moja pekee, pambano ambalo alicheza pale pale nchini kwao dhidi ya bondia Trevor Sitore, pambano ambalo alishinda kwa ushindi wa point. Ni bondia ambaye career yake ya boxing ameanza mwaka 2015 tarehe 1 ya mwezi wa 8. Pambano lake la kwanza kabisa pale nchini Namibia alipata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Keith Kairambik. Yes, sifa zake zingine ni moja kati ya bondia ambaye alipata bahati ya kuweza kucheza na Anton Jamal, tunafahamu uwezo wake, lakini pia amecheza na bondia Eric Katompa. Yes, kwa hiyo gumzo kubwa imekuwa hiyo. Tunafahamu Eric Tshimanga Katompa amepata bahati ya kuja kuonyesha uwezo wake ndani ya taifa la Tanzania, amecheza na bondia wetu kadhaa, lakini almaarufu na likubwa zaidi lile la kumchapa Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dullah Mbabe. Naam, lakini pia Antonio German tunafahamu uwezo wake, huyu mwamba amecheza naye. Joseph Maiguisia kutoka Tanzania pia amecheza naye. Tunafahamu namna ambavyo tulishuhudia raundi ya 5 Maiguisia akipoteza. Mwaka 2021 alitwaa ubingwa wa WBO Africa kwenye Super Middle baada ya kumchapa Anton Jamal. Tukashuhudia akalitetea tena taji lake mwaka huo 2021 baada ya kucheza pambano lake la kwanza mwezi wa 4, akarudi mwezi wa 8 dhidi ya bondia Anton Jamal ikiwa kama rematch, akaendelea kutetea taji lake la WBO Africa. Baada ya hapo akaja kutetea dhidi ya Eric Tshimanga Katompa na akawa amebaki nalo, lakini pia tukamshuhudia Delal Mills naye akipata nafasi ya kuweza kucheza na mwamba huyu kwenye ubingwa wa WBO Africa kwenye Super Middle, lakini akaambulia patupu. Kwa hiyo ni mwamba ambaye ametwaa ubingwa wa WBO Africa kwenye Super Middle, ametetea mara tatu. Naam, Hassan Mwakinyo ametwaa ubingwa wa WBO Africa, ametetea mara moja na sasa na kibarua cha kutetea kwa mara nyingine tena. Watu wanasema huenda mwamba huyu anaweza akapata nafasi na anafaa kabisa kuja kumpa challenge Hassan Mwakinyo. Kwa sasa Hassan Mwakinyo anataka kupewa chuma hiki kutoka nchini Namibia akiwa na hadhi ya nyota 3.5 kama kawaida, yuko uzito wa kati, nazungumzia division ya middle. Anashika nafasi ya 22 kidunia kati ya bondia 1866. Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 46. Amecheza jumla ya mapambano 26 akiwa ameshinda 23, kupoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Kwa mwaka huu 2024 Hassan Mwakinyo amepata bahati ya kucheza jumla ya mapambano mawili. La kwanza alicheza Januari dhidi ya bondia Elvis Ahog, akatoa ubingwa wa WBO Africa kwenye uzito wa kati. Akaja kucheza tena tarehe 1 ya mwezi Juni dhidi ya bondia Patrick Allotey, akawa ameweza kutetea taji lake la WBO Africa. Kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea, Hassan Mwakinyo anaweza akacheza na bondia huyu Paulinus kutoka pale nchini Namibia, kwa sababu wengi wanasema ana uwezo wa kuja kumpa challenge kubwa Hassan Mwakinyo. Lakini pia wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo hili pambano asisubutu, anaweza akapoteza. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea? Endapo Hassan Mwakinyo atabahatika kucheza na bondia Paulinus Ndjoronim, nani anaweza akapata matokeo ya ushindi? Tukutane kwenye comment.
Huyo 1 2 juu. Tap juu, piga chini, squat, tap, yes, one, good job. Let's go, shuka, tap up, tap, tap juu, twende. Huyo all the way up, nyuma squat, chini juu. Two, tap two, usisikilizie. Chini, kuwa faster, twende juu, ivae, tap before nyuma, tap, nyanyuka naye. Tap, yes, three, good job. Let's go tena, vuta. Tap, safi, twende, nyanyuka naye moja kwa moja. Tap chini, usisikilizie juu. Tap, safi, four, good job. Let's go. Up, tap, tap, twende juu moja kwa moja, tap, usisikilizie chini, squat, ivue. Sita, safi, twende kaka, twende chini juu, safi, usisikilizie, tap, tap, twende juu hiyo, moja kwa moja, tap, chini, squat, usisikilizie. Two, safi, sita, saba, hiyo tena juu, tap, safi, juu tena, tap, usisikilizie. Go, come on. One, come on, let's go, twende. Yes, come on. Two, let's go, Kanayo, come on, let's go. Tap, three, come on, Kanayo, come on, let's go. Tap, four, perfect, I'm Kanayo, come on, let's go. Tap, come on. Five, let's go, Kanayo, come on. Six, I'm Kanayo, champion, come on, let's go. Come on. Seven, I'm Kanayo, champion, come on, let's go. Up. Eight, come on, Kanayo, let's go, come on, down, up. Nine, let's go, Kanayo, let's go, come up. 10, let's go, come on. Eight, one, come on, let's go, kota chini, champion, come on. Two, let's go, kota chini, come on, let's go up, come on. Three, come on, kota chini, let's go, up, come on. Four, kota, kota, champion, come on, let's go up, come on. Five, let's go, kota chini, come on, let's go up, come on. Yes, six, come on, kota chini, wewe, come on. Seven, good job, kota, kota, come on, let's go up. Eight, good job, kota, let's go up, come on. Nine, let's go, kota, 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 faster. Five more, let's go, come on. One, good job, come on. Two, let's go, come on, pause. Tap, let's go, come on, yes. One, good job, come on. Two, let's go, pause, zote mbili, come on. There you go. One, good job. Two, good job, pause. Three, come on, let's go. Yes. One, good. Two, good, pause. Tap, let's go, come on. Yes, one, good. Two, come on. Pause, zote mbili, good job, let's go. One, come on. Two, let's go, come on, pause. Twende nyingine, come on. Let's go. One, good job, come on. Huyo. One, two, juu. Tap juu, piga chini, squat. Tap, yes. One, good job. Let's go, shuka. Tap up. Tap, tap, juu, twende. Huyo, all the way up, nyuma squat, chini juu. Two, tap, two, usisikilizie. Chini, kuwa faster, twende juu, ivae. Tap before nyuma, tap, nyanyuka naye. Tap, yes, three, good job. Let's go tena, vuta. Tap, safi, twende, nyanyuka naye moja kwa moja. Tap chini, usisikilizie juu. Tap, safi, four, good job. Let's go. Up, tap, tap, twende juu moja kwa moja, tap, usisikilizie chini, squat, ivue. Sita, safi, twende kaka, twende chini juu, safi, usisikilizie, tap, tap, twende juu hiyo, moja kwa moja, tap, chini, squat, usisikilizie. Two, safi, sita, saba, hiyo tena juu, tap, safi, juu tena, tap, usisikilizie.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.